Kote nchini wiki iliyopita, huduma zao zimeathirika kutokana na kanuni zilizotolewa na halmashauri hiyo. Kwa mujibu wa wadau wa sekta ya matatu katika kaunti hiyo, shughuli za ukaguzi huo ama zimesababisha wamiliki wengi wa matatu kuondoa magari yao barabarani, hali ambayo imelemaza huduma huku nauli zikipanda maradufu. Aidha, kupanda kwa nauli kumetatiza wanafunzi wengi wanaorejea shuleni. Wadau hao wametoa wito kwa halmashauri ya NTSA kulegeza kanuni hizo, hasa wakati huu wanafunzi wanaporejea shuleni.
Wasafiri wamekwama, hawana magari za kuwachukua wafike mahali wanaenda, sana sana wanafunzi. Wanafunzi wamekuwa na shida kuanzia juzi, hawapati nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu NTSA wameziba kila sehemu. Hakuna magari sasa zenye zinaingia hapa zinachukua wanafunzi waende shuleni. Tulikuwa tunaomba serikali kwamba wakae kwenye barabara na waangalie vitu vya gari, lakini waache magari zifanye kazi, wanafunzi wafike shuleni salama.
Tunawaomba serikali yetu watusaidie na watu wetu ambao tunafanya nao kazi pamoja, ingawa watoto ni wengi ama wachache, wasiongeze nauli. Hata wenyewe wakumbuke walikotoka, wasinyanyaze wenzao ama watoto wetu, hatutakubali.
Zile watu wa NTSA wako barabarani, magari zinakuwa less. Sasa inabidi wale wenye gari wanaongeza fare, inakuwa juu. Inaumiza wazazi na inaumiza watoto. Mtoto anapatiwa fare kidogo, lakini akifika hapa amekosa gari, anapata fare imeenda juu. Sasa zile fare inaenda juu, anaumia, anaenda tena deep into pocket.